Kama usiingie kwenye ndoa na mtu mwenye sifa 10 nitakazokutajia hapa. 1, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye hana hofu ya Mungu kabisa. Huyu mtu atakusumbua na atakuhangaisha sana. Utalia machozi, machozi yatakauka, hautaweza tena kulia. Utajikuta unakuwa sugu. 2, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye hamuelewani. Kila siku ni ugomvi tu. Hiyo ndoa haitakuwa ndoa bali ndoano. 3, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye siku zote anajiona kuwa bora kuliko wewe. Huyo hafai kabisa kuwa mume au mke wako. 4, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye hana misimamo binafsi. Kila kitu anaamriwa au wakati mwingine hawezi hata kujiongeza. Huyo mtu hakufai kabisa kuwa mwenzi wako. 5, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye hajali chochote kuhusu wewe. Leo hii unataka umuite mume au mke, atakusumbua sana. Anaweza kukutelekeza hapo ukafa bure kwa pressure. 6, unakuta unajua kabisa mtu sio mwaminifu na unaelewa hilo vizuri. Kama ukijifia tu akili, huyo mtu atakufanya ulie machozi na uvimbe sura muda wote. 7, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye huwa haongei, anakaa kimya tu. I say, huyo mtu atakutesa sana kihisia. Kuna baadhi ya vitu lazima unahitaji kuongea na mwenzi wako. Sasa kama mtu anakaa kimya siku zote, this is very dangerous. Tambua kwamba mtu ambaye anajali huwa anazungumza. 8, usijichanganye kwa mtu ambaye ana wivu kupitiliza. Yaani hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu lazima mtu awe na kiasi na atambue kwamba kuna maisha nje ya ndoa, kuna kazi na vitu vingine vingi tu. 9, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye hana mwelekeo, yaani hajui anapoelekea. Jihadhari, usiingie kwenye ndoa ya namna hiyo, utahangaika sana. 10 na mwisho, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye ana utoto mwingi, bado hajakuwa. Huyo mtu atakuhangaisha, atakusumbua, kwa sababu hautaingia kwenye ndoa bali utaingia kwenye chuo cha malezi, kumlea mtu ambaye anatakiwa kueleweshwa. Tafadhali usifanye makosa haya ili uweze kuingia kwenye ndoa salama. Asanteni kwa kuungana na mimi mpaka mwisho wa video. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi. Pia usisahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.